Mambo vipi? Kama upo kando ya redio yako, unachokisikiliza sasa hivi ni kipindi chako pendwa Fema Radio Show kinacholetwa kwenu na shirika la Femina Hip kwa kushirikiana na Best Dialogue. Dhamira ya kipindi ni kukujaza maujuzi ya mambo mbalimbali yanayokuhusu wewe kama kijana katika jamii, na katika msimu huu wa 8 mada kuu ni kuongeza thamani katika mazao ya kilimo.
Naam.
Mimi naitwa Isa na katika mchakato mzima nipo na binti mwenye sauti nzuri.
Oh yes, naitwa Zauja Muhammad. Kwanza ni kushukuru kwa time yako.
Yes.
Pia nakusihi uwe nasi mpaka mwisho wa kipindi.
Yeah.
Hiki ni kipindi cha 4 katika msimu huu wa 8. Kama ulikosa vipindi vya 3 vya nyuma, basi bado hujachelewa.
Ya kabisa, na ni kweli kabisa, maana mbio ndio kwanza zinaanza. Nikukumbushe tu mpenzi msikilizaji, na kwa faida ya yule ambaye hakufanikiwa kusikiliza vipindi vilivyopita. Katika vipindi vitatu vilivyopita tulipata kufahamu juu ya masuala muhimu ya kibiashara, ikiwemo swala la kufanya utafiti wa masoko pamoja na maeneo ya kufanya biashara, pia namna gani unaweza kumshawishi mteja na mwekezaji kuwekeza katika biashara yako, eh?
Oh yes, na leo tutaenda kuchimba kuhusiana na swala zima la kusindika, kuchakata na uzalishaji wa bidhaa.
Yep. Yeah. Ya, kama unavyojua katika mchakato mzima wa kuongeza thamani katika mazao ya kilimo kuna hatua mbalimbali ambazo zinapitiwa. Sasa ile hali ya kubadilisha zao kuwa kutoka zao ghafi mpaka kuwa bidhaa ambayo unataka kuitengeneza, huko ndo kuchakata ama kusindika.
Oh.
Baadhi ya watu pia wanasema kuzalisha, lakini sio mbaya. Kikubwa zaidi ni ile hali ambayo unabadilisha hilo zao mpaka kitu ambacho unataka kutengeneza. Mfano unatumia labda tunda fulani unatengeneza inakuwa juisi. Hapo tayari unakuwa umeshasindika.
Oh.
Na hicho ndio kitu ambacho kinafanyika kwenye viwanda. Sio lazima kiwe kiwanda kikubwa, hata kama unafanya shughuli yako kwa mikono tu.
Oh.
Ya, kwa hapo tayari unakuwa umeshashiriki katika harakati za kuchakata. Kwa hiyo unakuwa unaongeza thamani katika mazao ya kilimo. Yeah.
Kumbe, basi mimi labda kwa kuongezea ni kwamba kusindika ndio hiyo hatua kubadili zao kutoka shamba mpaka kuwa katika bidhaa fulani ambayo inaweza kutumika kila siku. Mfano mjasiriamali anapotumia mbegu ya alizeti, unajua Anatumia ile alizeti kutengeneza nini?
Yep.
Mafuta. Ile hali ya kuandaa sasa na kuamua hizo mbegu, kwa mafuta ndio kuchakata sasa.
Ili yawe mafuta, eh? Sawa sawa.
Yes. Kwa hiyo sasa katika hatua hii teknolojia lazima itumike.
Yeah.
Iwe iwe kubwa ama isiwe ndogo, lakini lazima kidogo ujuzi na teknolojia utumike kufanikisha nini? Hiyo bidhaa yako sasa kukamilika kabisa.
Hakika teknolojia ni kitu muhimu sana katika shughuli zote za uzalishaji, na hapa tunazungumzia kuwa na mashine. Mashine za kisasa ni muhimu kama una uwezo wa kuzinunua na kuzitumia, inakuwa ni vizuri zaidi, kwa sababu teknolojia inakuwa na dunia inahama sasa hivi, inaenda sehemu bora zaidi. Kwa watu wanahitaji bidhaa bora zaidi pamoja na zinazopatikana kwa wakati mwafaka. Sasa kabla hatujashusha nondo nyingi zaidi hapa, hebu tukasikiza maoni ya wananchi kuhusu matumizi ya teknolojia katika kuchakata mazao kama sehemu mojawapo ya kuongeza thamani katika mazao ya kilimo.
Okay. Sawa basi ngoja tuwasikilize nao tujue wanatuambia nini.
Fema Radio Show, sauti yako.
Asante sana studio za jijini Dar es Salaam. Kwa sasa nipo sokoni Majengo mjini Dodoma kupata maoni ya wananchi juu ya umuhimu wa matumizi ya teknolojia na vifaa vya kisasa katika kuongeza thamani ya mazao ya biashara. Kwa hapa nipo na kaka mmoja hapa. Kaka, habari yako?
Salama.
Kwa majina unaitwa nani?
Kwa jina naitwa Christian Alon kutoka Majengo, Dodoma.
Kuna umuhimu gani wa kutumia vifaa vya kisasa na teknolojia katika kuongeza thamani ya mazao ya biashara?
Kwa sababu inasaidia, inaboresha biashara kujulikana sehemu tofauti tofauti, kama hivyo.
Hasani Msangi. Umuhimu upo kwa sababu endapo unapoenda kuvua dagaa sio mpaka hadi utegemee jua. Kwa hiyo umuhimu wa mashine inatakiwa uwepo ili ufanye haraka zije sokoni.
Kwa majina naitwa Isa Mohamed. Vifaa vya kisasa vinatusaidia ni kwa kurahisisha, yani kama kuokoa muda vile. Kama mimi nauza viazi, wateja wangu yani wanavyoenda kuvimenya viazi hawatumii nini, hawatumii kisu kumenyea viazi. Kuna mashine maalum ambazo wanazitumia katika kufanyaje, kumenyea viazi. Kwa hiyo wanaokoa muda.
Mi naitwa Mama Mwajei wa Soko Kuu Majengo. Kuhusu kilimo cha kisasa kwa zao la biashara inasaidia. Kwa mfano, sasa hivi pamekuja nani nyingine ya unakuta watu wanamwagilia maji kwa kutumia bomba ambayo inawekwa mpira inasambaza. Kwa maana ile mkulima hamenyeki sana, yani hatumii nguvu mno kama vile anavyochota maji kisimani na kubeba na ndoo kwenda kumwagilia. Kwa ile inampa usaidizi katika kumwagilia. Kwa hiyo anapata mazao mengi kutokana na umwagiliaji unakuwa wa maji ambayo hayakatiki. Lakini kisima mara nyingine kinajaa tope. Kwa hiyo mkulima anakuwa akati mazao ndio yanakaribia kukomaa, yeye anakuta maji yameshakatika. Kwa Kwa hiyo vile vinakuwa vimeshaharibika. Lakini kutokana na hivi vifaa vya kisasa, basi yeye anafungulia maji kule, basi maji yanaendelea kufanya kazi. Zamani tulikuwa tunatumia msimu mmoja tu, kwamba bila mvua hatuwezi kupata mazao. Lakini kwa sasa hivi kutokana na hivi vinani vipya viliokuja, tunapata mazao kwa wakati wowote.
Na mpenzi msikilizaji wa Fema Radio Show, hayo yalikuwa ni maoni tu ya baadhi ya wananchi kuhusu umuhimu wa kutumia teknolojia na vifaa vya kisasa katika kuongeza thamani ya mazao ya biashara. Nikiripoti kutoka hapa sokoni Majengo mjini Dodoma, mimi ni Saumu Ali wa Fema Radio Show.
Unasikiliza Fema Radio Show.
Safi kabisa. Basi na hao ndio walikuwa reporters wetu wakikusanya maoni ya wananchi huko mkoani Dodoma.
Ya, wananchi wa Dodoma wameonyesha uelewa mkubwa juu ya matumizi ya teknolojia katika kuongeza thamani mazao ya kilimo pamoja na kuendeleza biashara zao.
Wa hali ya juu. Yes, aka. Yes, na kitu ambacho wajasiriamali hasa wanaongeza thamani katika mazao wanahitaji sana kuwa nacho.
Ya, ni teknolojia. Na ni kwa sababu kama tulivyosema teknolojia inakuwa na wateja wanahitaji bidhaa nzuri zenye ubora mkubwa na upatikanaji wa wakati.
Yes. Ni kweli, ni kweli.
So nafikiri jipango wetu wa leo ambaye ni Dada Mariam Mjengo, yeye yupo hapa, ana ushuhuda mkubwa sana juu ya swala hili, kwa maana matumizi ya teknolojia, pia swala zima la kuchakata mazao, kwa sababu yeye pia ni mjasiriamali ambaye anafanya hizo shughuli. So alipata bahati ya kuzungumza na ripota wetu Saumu Ali kuhusu mada ya leo. Hebu tumsikilize naye pia.
Alright.
Fema Radio Show. Sauti yako. Sauti yako.
Naam, wapenzi wasikilizaji wa kipindi murwa cha Fema Radio Show, leo nipo maeneo ya Area A katika kampuni ya Three Sisters. Nipo na dada Mariam hapa ambaye atajitambulisha na kuambia ni nani na anafanya nini. Karibu.
Naitwa Mariam Majengo, natokea kampuni ya Three Sisters, iko Area A Dodoma. Sisi tuko wadada watatu, ni wa familia moja. Tunajishughulisha na usindikaji wa mafuta ya alizeti, rosella na asali.
Unaweza ukatuambia labda hili zao au mazao ambayo mnayatumia katika uzalishaji wa bidhaa hapa kiwandani kwenu yanatumia hatua ngapi katika uzalishaji wake?
Sisi tukitoka mashambani, tukichukua ile alizeti, tunapima kwanza kule mashambani, tukileta hapa ofisini lazima ichekechwe kwa sababu kuna huwezi kule kuangalia kwamba kuna nini ndani. Kuna mwingine ameweka labda mawe, mwingine ameweka mchanga, vijiko, mpaka utakuta. Si unajua alizeti inaanikwa nje, kwa hiyo watoto pia wanakuwa wanacheza, wanatupia vitu mbalimbali. Kwa hiyo lazima kwanza ichekechwe, ikishachekechwa kwenye mashine inapita inaingia ndani sasa kwa ajili ya kupimwa tena kuingia kwenye kusagwa. Baada ya kusagwa mpaka utakusindika, tunakuja kuchuja, ambayo kuchuja ni kufilter. Ukishachuja ukimaliza kuna kurefine, lakini bado hatujaanza kurefine. Lakini tukianza nafikiri itakuwa process na hiyo ya kurefine. Lakini sasa tuna filter, tukishamaliza tuna matanki yanapooza, yakishapooza yakishapoa tuna pack na kulebo.
Ni hatua ipi ambayo unaweza kuambia wasikilizaji kuwa inakupa changamoto sana katika hatua zote ambazo unapitia katika uzalishaji wa bidhaa zako?
Kwenye zao la alizeti kidogo linaleta shida. Maana unaweza ukachukua alizeti ukiiona kwa macho na kwa kupima ni nzito, lakini ifika kwenye mashine inakata. Ina maana kwamba haina mafuta, haina ubora. Ndio maana nikaanzisha kwenda kuwapa wakulima, nawapatia mbegu nawapatia mafunzo, yani contract farming nafanya nao ili nipate mbegu ile ninayoitaka. Maanake wakati mwingine unaweza ukakuta gunia moja la kilo 65 unapata lita 15. Haiwezi kukulipa hata Yesu arudi.
Asante sana dada Mariam. Dada Mariam anatuambia kwamba wanawake tukiamua tunaweza. Mimi nikiripoti kutoka hapa Area A3 Sisters mjini Dodoma ni Saumu Ali wa Fema Radio Show.
Fema Radio Show ndiyo show ya kiganja.
This is who we are.
Ndiyo show ya kiganja.
Okay, ni story fulani ambayo ukisikiliza inavutia na inahamasisha sana vijana wengine kufanya hizi shughuli, au sio leo?
Yes, kabisa kabisa. Mimi nimefurahi na nimevutiwa.
Ya, yeye kama ukizingatia tena ni mwanamke na wamefanikiwa kufungua biashara yao ambayo wameibrand kama Three Sisters ya dada Mariam akiwa na wenzake watatu, wakiwa na wenzake wawili, jumla wanakuwa watatu.
Yes, ni wazo zuri kwa kweli.
Kwa hiyo wanafanya vizuri sana. Kwa hiyo tumesikia story kwa upande wake, lakini wamepitia changamoto nyingi, ila mwisho wa siku unaona wamesimama na wanaendelea hata kupata mashine hizo ambazo walikuwa wanazihitaji, wanazozitumia, japokuwa kuna baadhi ambazo wanazikosa, lakini sio mbaya. Yeah.
Yes, kwa kweli na katika biashara yote ama katika kitu chochote changamoto ni kitu cha msingi. Lazima upate changamoto uweze kukua kiakili na kifikra.
Yeah.
Hakika wamekuwa ni mfano mzuri sana wa kuigwa kwa wajasiriamali wengine hasa wanaochipukia.
Na wanaonekana wameliteka soko kwa upande wao kule.
Kinoma noma, acha.
Yeah. Hivyo kwa hiyo tunawashukuru sana.
Pongezi za nguvu ziende kwao, maana ni kitu kikubwa sana ambacho wanakifanya. Pia kwa mjasiriamali ambaye anachipukia anatakiwa azingatie hayo. Kwa mfano, kwa sababu rasilimali tunazo, malighafi zipo, sasa unasubiri nini?
Yeah. Nakumbuka tu malighafi katika shughuli za kuongeza thamani katika mazao ya kilimo ni mazao hayo ya kilimo ambayo yanazalishwa karibuni kila mkoa na teknolojia ipo pia.
Ni kweli kabisa. Yes, ni kweli.
Kwa ni nafasi yako tu wewe kuchangamkia hizo fursa.
Yes, fursa zenyewe basi ndo hizi. Unasubiria nini bana? Tukamsikilize basi Bwana Ishi, alafu tutarudi kwa ajili yako tena.
Fema Radio Show ndiyo show ya kiganja.
This is who we are.
Ndiyo show ya kiganja.
Nani ananipigia simu sasa hivi huyo? Nani huyo? Kumbe Anko Mapunda. Ana nini leo? Huyu naye aishiwi maneno. Yaani hujakaa sawa, amepiga simu. Ukikata simu mara ametuma message. Ukikata message mara ametuma kwenye WhatsApp. Ya, jamani. Mjomba naye hizi biashara hizi zitamshinda hizi. Kila siku ya, hebu ngoja. Halo mjomba. Ehe, una nini leo jipya? Sababu muda mfupi tu ulinitumia message nikasoma, mwana sasa unanipiga. Una changamoto? Unaomba ushauri? Changamoto gani? Unasema nyanya zako zinazidi kuoza kwenye matenga? Anko. Mbona unakuwa mgumu kuelewa na mwepesi kusahau? Samahani. Anaweza tuzungumze hayo. Si nitaka kukuambia kwamba ili kuongeza thamani zao lako na nani biashara yako unayofanya nyanya, inatakiwa ufanye usindikaji. Umesahau. Fanya usindikaji mjomba. Vinginevyo haya matenga yatakuozea afu utakula hasara. Ukija kunikopa hata shilingi 100 sikupi, sababu maelekezo yote nishakupa toka mwanzo. Kitu cha kwanza tafuta mashine. Unasema? Sijasema mwanaume mashine. Nimesema tafuta mashine ya usindikaji. Naona unielewi. Labda nikumwagie mistari ndo utanielewa. Ngoja nikumwagie mistari ndo utanielewa. Nasema hivi, haya. Ngoja nikumwagie mistari. Haya. Yo, yo, yo. Tafuta mashine ya usindikaji, siyo mwanaume mashine. Umeelewa? Tafuta mashine ya usindikaji, siyo mwanaume mashine. Pata mafunzo, vifungashio, paki, lebo, ongeza thamani, siyo mwanaume mashine. Tafuta mashine ya usindikaji. Hata hiyo mistari hujanielewa. Umenielewa sasa eh? Tafuta mashine, piga biashara. Aya. Wewe wapi wewe?
Fema Radio Show ndiyo show ya kiganja.
This is who we are.
Ndiyo show ya kiganja.
Ya, bado tupo hewani tukibang na Fema Radio Show kupitia speaker za radio yako. Maujuzi yanayosemwa hapa si ya kawaida na ni vigumu sana kuyapata sehemu nyingine.
Yes.
Huwa nalisisitiza hilo kila mara.
Yani haina haja ya kulipia.
Ya, bado nakusisitiza tu kufuatilia msimu wa 3 wa Ruka Juu kupitia East African Television siku ya Jumapili, muda ni ule ule saa 1 kamili usiku.
Usiku kabisa.
Ya, so kuwa miongoni mwa majaji kwa kumtafuta mshindi mmoja katika huo mchakato wa kuwapigia kura. Kwa hiyo unaweza kuwapigia kura ili mradi tupate mshindi mmoja, mwisho wa siku aondoke na zawadi nono.
Yes kabisa, na kama basi haukuwa unafuatilia na kusisitiza, anza sasa. Ni kipindi kitakacho kujenga pia kama mjasiriamali, utapata kuona washiriki hawa wakiwa na shughuli zao mbalimbali.
Muda wako. Kwa sababu kuna
Okay, unaweza kupata motisha kupitia wao pia, kwa hiyo sio cha kukosa.
ya kwa kuwa sisi tunakuhimiza kujiingiza katika shughuli za kuongeza thamani, wao pia wanafanya hizo shughuli. Kwa hiyo ni sehemu ya kujifunza kutoka kwao, wao wanafanya kwa vitendo. Kwa hiyo sisi tunakuelezea maujuzi ambayo unahitaji kuwa nayo, utayaona kwao wakiyatumia.
Yes, so tunaenda kwa mifano zaidi.
Ya, kwa hiyo ni nafasi nzuri sana ya kujifunza.
Yes kabisa.
Kwa kujazia zaidi katika hilo, mtaalamu yupo, na kumbuka tu leo tunazungumzia kuchakata ama kusindika bidhaa. Huyo hapa jembe wa kipindi cha leo.
Fema Radio Show, sauti yako. Sauti yako.
Asante studio zetu za Dar es Salaam. Leo nimetembelea katika ofisi ya kilimo manispaa ya Dodoma, nikihojiana na mtaalamu wa masuala ya kilimo juu ya uongezaji wa thamani kwenye mazao ya kilimo. Karibu ujitambulishe kwa wasikilizaji.
Asante, mimi naitwa Hofu Sauli Mwakaje, ni afisa mazao halmashauri ya manispaa ya Dodoma.
Kuna umuhimu gani kwa wajasiriamali kufuata taratibu za kuongeza thamani ya mazao yao?
Kuna umuhimu mkubwa sana wa kufata taratibu za kuongeza thamani za mazao ya kilimo, hasa ukizingatia kwamba kuongeza thamani ya mazao ya kilimo inaongeza ile wazungu wanasema lifespan ya zao husika. Yaani kunakuwa na muda mrefu wa kutunza lile zao kuliko vile ambavyo linapotea kama hujaibadilisha au kama hujaongeza thamani ya mazao.
Pia msikilizaji wangu angependa kujua kwa mapana umuhimu wa kutumia teknolojia katika kuongeza thamani ya mazao kama vile kutumia vifaa vya kisasa, mitandao ya kijamii na kadhalika.
Kuna umuhimu mkubwa sana wa kutumia teknolojia katika kuongeza thamani ya mazao, hasa kwa kutumia vifaa vya kisasa. Maana kama tunavyojua sasa hivi utandawazi, kuna mabadiliko makubwa sana na kuna teknolojia mbalimbali ambazo zinatumika katika kuongeza thamani ya mazao. Kwa mfano, nikutolea mfano kwenye zao la nyanya. Unaweza ukazibadilisha thamani zao la nyanya kuingiza kwenye hatua nyingine kwa kuzikausha. Kwa mfano ukitumia solar dryer, ile inasaidia sana kuongeza nyanya kipindi ambacho nyanya zinakuwa haba. Kwa mfano tukitolea mfano wa Dodoma, ukija mwezi wa 12, wa kwanza, wa pili, zao la nyanya linakuwa adimu sana sokoni. Sasa ukitumia vifaa vya kisasa unaweza ukazikausha nyanya zako vizuri na ukazihifadhi, ukaja kuzitumia msimu ule zao la nyanya alipo. Kuna umuhimu mkubwa sana wa kutumia mitandao ya kijamii, maana unaweza ukatangaza biashara yako, alafu pia unaweza ukapata elimu mbalimbali ya uzalishaji. Maana ili uweze kufikia hatua ya kuongeza thamani, lazima ufate hatua za kanuni bora za kilimo ili uweze kufata hatua moja mpaka nyingine, uweze kuzalisha mazao ambayo ni mazuri, ambayo wakati unabadilisha thamani yake yatakuwa na thamani kubwa kuliko kama hujafata zile kanuni za kilimo bora.
Teknolojia kama tunavyojua imeongezeka, ikiwemo matumizi ya tovuti kama vile mitandao ya kijamii na kadhalika. Hii huwa ina faida na hasara zake. Unahisi hii huwaathiri vipi wajasiriamali?
Ni kweli nakubaliana na wewe kwamba teknolojia imeongezeka kwa kiasi kikubwa, na teknolojia iliyopo sasa hivi inaweza ikawa na faida na hasara. Na kwa sasa hivi kwa namna ambavyo tunaona mitandao, hasa mitandao ya kijamii, watu wanaitumia ile teknolojia kwa hasara zaidi, kwa sababu wanaanza kujadiliana vitu ambavyo si vya msingi katika shughuli ambazo wanazifanya. Maana mjasiriamali anatakiwa atumie hiyo mitandao ya jamii katika kutafuta elimu au kutafuta masoko ya kile kitu anachokifanya. Unakuta wakati mwingine kwamba ni mjasiriamali kweli anajishughulisha na masuala ya kilimo, lakini unakuta vitu ambavyo anaviongelea au anavihusisha kwenye ile mitandao ya kijamii haviendani na kukuza uelewa wake katika fani ya kilimo au katika fani ya ujasiriamali alionayo. Mimi ninavyoona katika eneo hilo ni kwamba kama ile mitandao inaweza ikatumika vilivyo, unaweza ukapata elimu ya uzalishaji wa mazao ukiwa we ni mkulima. Elimu ipo ya kutosha, namna kwa mfano ya kudhibiti visumbufu vya mazao, matumizi ya madawa mbalimbali, matumizi ya kilimo hai yamo kwenye mtandao. Kwa hiyo mitandao kama itatumika vile inavyopaswa, inaweza ikawa na faida kubwa mno kwa wajasiriamali. Wanaweza kaongeza uzalishaji, hata kwenye kuongeza thamani ya mazao wanaweza kapata elimu mbalimbali na wakapata hata fursa ya kuona teknolojia gani ambayo ipo kwa wakati wa sasa, maana wakati unabadilika kwa haraka sana.
Wajasiriamali wengi hushindwa kuongeza thamani ya mazao yao kwa kuhofia gharama. Je, unawashauri nini?
Kweli kuongeza thamani ya mazao kuna gharama ambayo inahusika, hasa kama nilivyosema mwanzo, teknolojia kwa mfano ya solar dryer, ile gharama yake ni kubwa, lakini nawashauri hasa wakulima wajiunge kwenye vikundi, kwa sababu sasa hivi kuna fursa nyingi ambazo zinapatikana, kuna uwezeshaji mbalimbali ambao unasaidia katika hatua mbalimbali za kuongeza thamani za mazao. Kwa hiyo wakijiunga kwenye vikundi, wanaweza kaomba msaada wa wataalamu kuwasaidia kutengeneza ule mpango wa kibiashara au business plan, ili waweze kuomba hiyo mikopo au waweze kutumia hizo fursa za mikopo zilizopo. Kwa hiyo wanaweza akapata hizo teknolojia kwa kuomba misaada maeneo mbalimbali ambayo yanatoa hiyo misaada.
Naam, huyo alikuwa mtaalamu wetu kwa leo. Ametupa nondo za kutosha juu ya swala zima la uongezaji wa thamani kwenye mazao ya kilimo.
Nikiripoti kutoka ofisi ya kilimo, umwagiliaji na ushirika manispaa ya Dodoma, mimi ni Evans Elias wa Fema Radio Show.
Fema Radio Show ndiyo show ya kikijanja.
This is who we are.
Ndiyo show ya kijanja.
Basi kama umemsikiliza vizuri jambo yetu wa leo, mtaalamu huyu basi atakuwa amekuvunisha mengi sana ambayo ulikuwa unahitaji kufahamu.
Yeah. Ndio.
Basi itakuwa ni hatua kubwa ya kuanza ama kuboresha biashara, kuongeza thamani katika mazao ya kilimo.
Kwa sababu tunatambua unachohitaji kukijua pia ni maarifa kutoka kwa wataalamu kama hawa, kwa sababu sisi tunakuelezea, lakini yeye anakuja kuelezea zaidi kiundani.
Yes, kitu adimu kwa kweli.
So na hiyo ndo sababu ya sisi kukuletea mtaalamu huyu, kukujenga wewe pamoja na sisi pia tunajijenga, kwa sababu hatuwezi jua tukitoka hapa, lazima tuzikamatie hizo fursa.
Yes, kabisa.
Sasa unao nafasi kubwa sana ya kujifunza mengi kupitia Fema Radio Show. Nikusisitize tu uendelee kuisikiliza siku na saa kama hii. Mwambie na mshikaji, mwambie na mshikaji kuwa Fema Radio Show ipo hewani sasa hivi. Kwa kawaida huwa hatuendi tu kwa mwendo wa nondo juu ya nondo.
Yeah.
Burudani pia inahusika hapa katika Fema Radio Show.
Yes, na kwa kazi na dawa.
Sasa tumsikilize Ray C, ngoma inaitwa Unanimaliza. Huyu hapa.
Fema Radio Show, sauti yako. Sauti yako.
Unanimaliza wewe, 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 unanimaliza wewe. Penzi lako limekolea, sijiwezi ndani. Unayonipa sijazoea, sikuachiani. Penzi lako limekolea, sijiwezi ndani. Unayonipa sijazoea, sikuachiani. Napokuna minataka, ongeza manjanja minakakata. Sitaki mwingine, wewe unanifaa, tama kwa mwingine mimi sina. Unavyotachi tachi kiuno, unaamsha yaliyomo, unavyong'ata yako midomo, unanimaliza, unanimaliza wewe, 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 unanimaliza wewe. Sisikizi maneno ya watu, nimekupenda mwenyewe. Sikaribishi mioto, tumependana wenyewe. Tutenda wote vitani vitani, tutapambana si utani utani. Mambo ni mengi duniani duniani. Ay, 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 ay. Tutenda wote vitani vitani, tutapambana si utani utani. Mambo ni mengi duniani duniani. Ay, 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 ay. Sitaki mwingine, wewe unanifaa, tama kwa mwingine mimi sina. Unavyotachi tachi kiuno, unaamsha yaliyomo, unavyong'ata yako midomo, unanimaliza, unanimaliza wewe, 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 unanimaliza wewe.
Fema Radio Show ndiyo show ya kikijanja.
This is who we are.
Ndiyo show
Hello mpenzi msikilizaji, tumerejea tena baada ya kupata muziki mzuri kabisa.
Yep.
Unajua hii ndio Fema Radio Show, na habari njema ni kwamba tumejipanga kukupa maarifa hatua kwa hatua ili kufanikiwa katika biashara hasa inayohusisha kuongezea thamani zao lako la kilimo.
Kisawasa mazao ya kilimo. Wakati huo tutambue pia Tanzania ina malengo ya kufikia kuwa nchi ya viwanda.
Yes.
Kwa hiyo kuanzia huku chini ambako sisi tunahusika kukuhamasisha wewe kuanzisha biashara ambayo unaongeza thamani, tutakuwa tunaendeleza viwanda katika nchi yetu.
Na swali letu lililopita lilikuwa linasema,
Tulitaka utuambie ni vitu gani vya kuzingatia katika kufanya utafiti, na tumepokea majibu mengi sana kutoka kwa watu mbalimbali, na kwa mujibu wa majaji wetu wamezichambua meseji hizo na kupata baadhi ya majibu kama yafuatayo. Kutoka kwa Agnes yuko Singida, yeye anasema mambo ya kuzingatia wakati wa kufanya utafiti wa biashara ni mtaji, ni kitu cha muhimu sana. Pia ni muhimu kutambua eneo ambalo unataka kufanyia biashara husika, mahitaji ya wateja, upatikanaji wa bidhaa husika, faida au hasara ya biashara husika. Yupo huyu pia anaitwa Sane Saulat kutoka Tabora, anasema moja, eneo la kufanyia biashara; pili, wateja wa biashara au bidhaa husika; tatu, ubora wa bidhaa yake, kukabili ushindani wa kibiashara; nne, uhitaji wa bidhaa yake ili kupata soko la uhakika; tano, usambazaji na utangazaji wake; tano, usambazaji na utangazaji wake ili kupanua soko la bidhaa husika; sita, changamoto za kibiashara na mikakati kutatua changamoto hizo; saba, mahitaji ya kifedha, anamaanisha gharama na uendeshaji wa biashara ikiwa ni pamoja na mtaji. Vile vile tuna message kutoka kwa, anasema wakati wa kufungua biashara mambo ya kuzingatia ni mtaji, eneo au mazingira ya kufanya biashara, aina ya biashara ambayo anatakiwa kufanya. Huyu ni Juma Joseph kutoka Musoma. Pia tuko na majibu kutoka kwa Bakari kutoka Mbeya mjini. Yeye anasema ili kufanya utafiti wa kibiashara ni muhimu kuzingatia moja, watu, kwa kuwa watu ndio rasilimali pekee unayoweza kufikiria kabla hujaanza biashara yako, kwa sababu bila watu hakuna mauzo. Tunapozungumzia watu kwenye biashara tunazungumzia watu wa aina mbili: A, wateja wako; B, watu wanaofanya biashara kama ya kwako. Pili, bidhaa. Kitu cha pili anasema kuangalia ni bidhaa yako. Jiulize swali moja, bidhaa yako ni mpya au tayari kuna watu wengine wameshaianza? Tatu, mahali pa kuuzia. Unachotakiwa kujua ni sehemu gani biashara yako itakaa. Nne, bei ya bidhaa. Hebu jiulize kuwa bei ya bidhaa yako inalingana na watu husika. Kwa mujibu wa majaji wetu, huyu ndiye mshindi wa wiki, anaitwa Bakari, anatokea Mbeya. Hakuandika majina yote mawili, lakini anaitwa Bakari. Nafikiri anajitambua, hivyo tutawasiliana naye ili mradi aweze kupata zawadi yake. Nafasi ya kushinda nayo pia unayo. Cha muhimu ni kujibu maswali ambayo tunauliza katika kila kipindi. Leo pia nakuacha na swali ambayo unataka ueleze utatumia njia gani rahisi kusindika, kuchakata na kuweka mwonekano mzuri katika bidhaa yako kwa gharama nafuu. Narudia, utatumia njia gani kusindika, kuchakata na kuweka muonekano mzuri katika bidhaa yako kwa gharama nafuu? Tutumie majibu yako kwa njia zetu zile zile. Hakikisha unatuma ujumbe mfupi wa maandishi ukianza na neno radio, acha nafasi, kisha andika majibu yako na tutumie kwenda namba yetu ile ile ya 0753 003 001. We tuma muda wote kuanzia sasa hivi, majibu yako yatapokelewa na yatachanganuliwa na mwisho wa siku unaweza kuibuka kuwa mshindi. Kitu ambacho nataka nikusisitize ni kwamba reporters ambao umewasikia hapo, wao ni Fema Clubbers kutoka kwenye mashule ambapo wameanzisha Fema Clubs na wanafanya shughuli mbalimbali, na sisi ambao tunakutangazia kipindi ni volunteers wa hapa katika shirika la Femina Hip. Na vipindi hivi pia kama tunavyokueleza kwamba vinaandaliwa na shirika la Femina Hip kwa udhamini mkubwa wa Best Dialogue. Shout out kwa mtayarishaji wetu Majuka Ololkeri. Mimi naitwa Isa.
mimi naitwa Zauja Mohamed, tukutane tena wiki ijayo.
Wiki ijayo. Ciao.
Ciao.